Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Mwalimu Andrew Bartimayo tokea Dar es Salaam, Tanzania. Ninamshukuru Mungu sana kuungana nawe siku ya leo. Hii ni baraka kubwa sana. Na siku ya leo nataka tujifunze jambo la kikanuni. Na nataka tuangalie juu ya kanuni muhimu ya kibiblia ya kukusaidia kutengeneza bajeti na kuweka akiba. Kanuni muhimu ya kibiblia ya kukusaidia kutengeneza bajeti na kuweka akiba. Nakutana na kesi nyingi sana za watu kusema ninapata hela sijui inakoenda, ninapata hela sielewi ninachofanya. Lakini ni kwa sababu Biblia inazungumza, inasema watu wengi tunaangamizwa kwa kukosa maarifa, na wengi hatuna maarifa ya kifedha. Na leo nimepata tu hii neema nikusemeshe mambo machache kwa habari ya kutengeneza bajeti na kuweka akiba. Na tutatumia kanuni ambayo mimi nimeita 10 20 20 50. Kanuni ya 10 20 20 50. Na kanuni hii inazungumza ya kwamba hela yoyote unayoipata uigawe kwenye haya makundi manne. Ni lazima fedha yoyote inayopita mkononi mwako, fedha yoyote ya halali uigawe kwenye makundi makubwa manne. Na kundi la kwanza nimeliita hiyo 10, kundi la pili 20, kundi la tatu 20 na kundi la nne 50. Sasa nataka tuyafafanue hayo kwa haraka na nitakupa baadhi ya maandiko kibibilia na utanielewa. Kundi la kwanza la 10 maana yake ni 10%. 10%. Na kila 10% ya fedha inayopita mikononi mwako ni zaka. Usisahau hilo. Kama unataka kufanikiwa kwenye kona ya kiuchumi, elewa kwamba kila 10% inayopita kwenye mikono yako ni zaka, ni sadaka ya fungu la 10, ni takatifu kwa Bwana. Unatakiwa kuitoa kama fungu la 10. Kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 14 na ule mstari wa 20 anasema usiache kutoa zaka ya fungu la 10. Usiache. Ni jambo la muhimu, ni jambo la lazima. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini kundi la pili ni lile kundi la 20 ambalo ni 20%. Kila 20% ya fedha inayoingia au inayopita kwenye mikono yako, ya fedha halali inayopita kwenye mikono yako ni ya akiba. Hapa unisikilize vizuri. Kila 20% unayoipata ni ya akiba. Akiba sio ajali. Akiba sio pesa unayoiweka kwa sababu umefanya matumizi na imebaki. Akiba ni jambo la kikanuni, na hapa wengi ndipo tunapokwama. Akiba ni jambo la kikanuni na ni 20% ya kila fedha. Maanake kila 100,000 unayoipata kuna 20,000 inapaswa kuwa akiba yako. Usijaribu kula kila kitu, usijaribu kutumia kila kitu. Kama unataka kupata mpenyo na kufanikiwa, zingatia hili. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 41 ule mstari wa 34 na ule mstari wa 36. Mwanzo sura ile ya 41 ule mstari wa 34 na ule mstari wa 36 anasema, Farao na afanye hivi tena, akaweke wasimamizi juu ya nchi na kutoa sehemu ya 5 katika nchi ya Misri katika miaka hii 7 ya kushiba, na wakusanye chakula chote cha miaka hii miema ijayo, wakaweke akiba ya nafaka mkononi mwa Farao, wakilinde kuwa chakula katika mji. Nataka tuone hapo anaposema waweke akiba, wakusanye chakula sehemu ya 5, maana yake 1/5 ya chakula chote. Sasa wana mahesabu tutaenda vizuri hapa. Akizungumza 1/5, 1/5 ukiipeleka kwenye percent utapata 20%. 1/5 ni 20%. Na hapa kwenye kanuni nimekueleza kila 20% ni akiba, na Biblia inasema 1/5 ya chakula chote iwe akiba. Maana yake kila 20% unayoipata ya fedha yako inapaswa kwenda Kwenye kapu la akiba. Kama wewe ni mtu unayetaka kwenda au kuona unafanikiwa na hukwami na hukutani na hizo changamoto za kusema sasa hela sijui inakoenda, hakikisha unazingatia hii 20% ya fedha yako inayopita kwenye mikono yako iwe ni akiba yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini 20% ya kundi la tatu, 20% ya kundi la tatu nimeita ni ya matumizi yasiyo ya lazima. Kila 20% inayopita kwenye mikono yako ni ya matumizi yasiyo ya lazima. Matumizi yasiyo ya lazima maana yake unahitaji kubadilisha simu, labda unayo lakini unahitaji kubadilisha, unahitaji brand new, unahitaji kubadilisha gari, unahitaji wakati mwingine kwenda vacation, unahitaji wakati mwingine kutoka tu na familia. Hutumii fedha yako yote, unatumia fedha tunayoita ya matumizi yasiyo ya lazima. Maana yake ukiona 20% ya fedha unayotaka kuitumia au fedha yako ya matumizi yasiyo ya lazima ni ndogo kuliko unachotaka kukifanya, hakikisha hufanyi, kwa sababu utaingia kwenye eneo lingine na utatumia hela ambayo haihusiki, na mwisho wa siku utaingia kwenye umasikini. Kwa hiyo ili ujihakikishie kuwa na uchumi mzuri, hakikisha una 20% ambayo ni ya matumizi yasiyo ya lazima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kundi la mwisho ni kundi la ile 50%, kundi la 50 inayobaki. Ile 50 inayobaki ni 50%. Kila 50% ya fedha unayoipata kwenye maisha yako, kila 50% unayoipata ni ya matumizi ya lazima. Matumizi ya lazima, Waingereza wanaita basic needs. Matumizi ya lazima: chakula, mavazi, malazi, wakati mwingine kulipa bills, inaingia hapo kwenye 50%. Sasa hii ndio inayomtengenezea mtu discipline ya kuishi maisha yake, sio kukopi maisha ya mwingine. Maana ukishajiona asilimia yako 50 ya matumizi ya lazima, unajikuta hauafodi vitu fulani, unajikuta unaishia kwenye viwango fulani. Huwezi kulazimisha kula nyama kila siku, huwezi kulazimisha kula vitu vya vyakula vya bei ghali kila siku. Ukishajiona kwamba asilimia yangu 50 mimi, labda mimi asilimia yangu 50 ni 500,000 na mwingine asilimia yake 50 ni 100,000, ni watu wawili tofauti. Mwingine asilimia yake 50 ni milioni 10. Huwezi ukajilinganisha na huyo mtu. Kwa hiyo ukishajiwekea hiyo kanuni, hautaishi maisha ya mwingine. Na kwenye hii dunia kila mmoja, Waswahili wanasema kila mbuzi anakula urefu wa kamba yake, kila mmoja anajikuna anapoweza. Usipoishi maisha ya kikanuni, utaenda umbali ambao sio wa kwako, na mwisho wa siku utajikuta kila siku unasema mbona hela ninayoipata hainitoshi, mbona hela ninayoipata hainitoshi, kwa sababu huishi kikanuni. Biblia inasisitiza kuishi kikanuni. Kwa hiyo zingatia kanuni hii ambayo nimeiita 10-20-20 rule, kanuni ya 10 20 20 50. Kanuni hii itakusaidia. 10 20 20 50 rule, kanuni ya 10 20 20 50 itakufanikisha, itakufanya uwe mtu wa kipekee. Hautaishi maisha ya mtu mwingine kwa sababu wewe ni wa kipekee. Kila mmoja ana maisha yake. Kwa hiyo unapoishi kikanuni unajihakikishia kushinda. Ninakuombea kwa Bwana uishi sawasawa na hiyo kanuni, na unapozingatia hiyo kanuni, ninakuombea kwa Bwana akufanikishe, usikwame. Hakuna siku utafika utasema ninachokipata hakinitoshi. Jiwekee huo utaratibu wa kumtolea Mungu sehemu ya 10, jiwekee utaratibu wa kuweka akiba, jiwekee utaratibu wa kuwa na fedha ambayo ni ya matumizi yasiyo ya lazima, jiwekee utaratibu wa kuweka fedha ambayo ni ya matumizi ya lazima. Ukitengeneza huo mfumo, ninakuhakikishia utafanikiwa, maana Biblia inataka tuishi kikanuni. Mungu wangu akubariki sana na Mungu wangu akutunze sana. Na sasa hakikisha somo hili una share na Mtu mwingine, kwa sababu ni somo muhimu sana. Lakini comment hapo kwenye page yetu, comment hapo ulichojifunza, comment kama una swali, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu hii ili kwamba uendelee kupata masomo haya muhimu sana kila tunapokuwa hewani. Mungu wangu akubariki sana na utunzwe na Yesu. Amen.